Huu kwa 64%. Tujipigie makofi ya kutosha. Tunacheza hapo 63, 64. Leo hii tunaanza safari ya kuitafuta asilimia zilizobaki. Sasa niwaombe ndugu wananchi, Chama cha Mapinduzi siku zote dhamira yake imekuwa sio tu kushika dola, imekuwa na dhamira ya kushika dola ili iweze kuwahudumia wananchi. Tuna sababu zote za kuendelea kuaminiwa na wananchi, kwa sababu kupitia hili tu tumeonesha kwamba kwenye huu uchaguzi unatuhusu kisawasawa, na tumeteua wakilishi kwenye maeneo yote ya mitaa, vijiji na vitongoji. Hivyo wananchi wa Tanzania tunawaomba muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kiendelee kushika hatamu ili tuweze kuendelea kuwaletea maendeleo. Mpeni mbunge wetu wenye viti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Wangapi watapiga kura kwa CCM hapa? Wote, si ndio eh? Sasa ndugu zangu, kwa sababu tumesema wote tutakwenda kukipigia kura Chama cha Mapinduzi, na sisi tunasisitiza, hatusemi watu wakipigia kura Chama cha Mapinduzi kwa sababu hakuna sababu za kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Sababu zipo. Nimeeleza pale awali, sisi ndio chama kiongozi ndani ya Tanzania. Lakini mheshimiwa mbunge naye ameeleza namna gani ambavyo amewaletea nyinyi maendeleo katika kipindi kifupi. Kwa hiyo tumekuja tena kwenu kuwaomba muwaunge mkono wenye viti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini wote tunafahamu hatuwezi kulifanikisha hili tusipokuwa wamoja, tusiposhikamana na tusipopambana katika hizi siku 6 za kampeni. Lakini mwisho wa siku tunatarajia mkoa wa Pwani mmeongoza kwa kuandikisha watu wengi kwenye daftari la makazi. Pwani oye! Mmeandikisha watu zaidi ya 1,300,000. Tujipigie makofi. Sasa hivi tuna kazi kubwa ya kuhakikisha wale wote tuliowaandikisha wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kufanya tarehe ngapi? Tarehe 27. Na uzuri Mheshimiwa Rais ameshatamka hiyo siku ya Jumatano tarehe 27 itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutoka na kwenda kupiga kura. Tusiweke visingizio. Hili jambo halijaisha mpaka tarehe 27 ipite. Tuhamasishane wana CCM, sisi wenyewe kwa wenyewe. Leo tumefungua kampeni, lakini ni matarajio yetu kwamba tutakuwa na kampeni za nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kijiwe kwa kijiwe, kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapata kuwafahamu wagombea wetu, lakini mwisho wa siku kuhakikisha kuwa wanajitokeza tarehe 27 kupiga kura ya ndio kwa wagombea wa CCM. Wote tuseme tunachukua, tunaweka, tunachukua, tunaweka. Shangilia ushindi. Lakini ushindi ndugu zangu ni lazima tuufanyie kazi. Na kama Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenyekiti wetu amesema kwamba uchaguzi huu ndio utakaotoa taswira ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo tunaposema Samia mitano mitano, hiyo tunaanza kuitafuta kupitia uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.